Afisa habari katika soko la Tazara Vetenari ameiomba serikali kuwatafutia masoko ya nje wafanyabiashara wa matunda hasa ndizi kutokana na kwa sasa kuwa nyingi na kukosa wateja. Akiongea na Kurasa hii leo, afisa uhusiano huyo amesema licha ya bei ya ndizi hizo kwa sasa kushuka, lakini bado ndizi zimeendelea kukosa soko la ndani na hivyo kuharibika.
Sisi tumezoea kuuza tenga kwa tenga shilingi 30,000 mpaka 35,000, lakini kwa sasa tenga unauza mpaka shilingi 18,000, 17,000. Kutokana na ugumu unatokana na mambo mengi. Kwanza kabisa watu kipato kiko chini kwa sasa. Kipato kiko chini, ina maana bidhaa hizi za matunda watu wanadili sana na bidhaa za vyakula kuliko matunda. Kwa sababu mtu anaangalia kipato chake alichokipata, amepata shilingi 5,000, baadaye aende akanunue matunda, anafikiria kwanza akanunue unga watoto wake wakale. Kwa hiyo biashara hii inakuwa ngumu kutokana na kipato cha watu sasa hivi kimekuwa ni kidogo, sijui mimi kwa sababu gani. Alafu pia matunda yamekuwa mengi. Tunda la embe ni tunda la msimu, tunda la nanasi ni tunda la msimu. Kwa hiyo watu asilimia kubwa wanakimbilia waende wakachukue nanasi au wakachukue embe, kwa sababu tunda la ndizi nilipo muda wote nilipo ndizi.
Labda Mshindo, mimi nataka kufahamu kwa zamani mfanya biashara wa ndizi alikuwa anakuja na matenga mangapi hapa anauza, na sasa hivi alikuwa anakuja na matenga mangapi hauzi?
Zamani mtu anaweza akawa hata na tenga 10 au 15 lakini akaziuza. Lakini sasa hivi mtu anakuwa na tenga 3, 4 bado zinamsumbua kuuzika. Biashara imekuwa ngumu sana, ina maana haitembei chini.